Nashukuru Mwenyezi Mungu kumeweza kumaliza mchezo salama. Unajua mchezo ulikuwa ni away game, ilikuwa tuna tactics ambazo mwalimu alikuwa ameweza kutuelekeza na tukaweza kuzifuata kwa 100% naweza kusema, na tumeweza kufanikiwa, lakini mechi ilikuwa ngumu. Lakini nashukuru ambacho tumekipata, tunajipanga kwa ajili ya second leg.
Ukiangalia namna matokeo haya yalivyokuwa kuelekea kwenye mechi ya nini wachezaji wanafikiri sasa mnaanza kujiandaa kufanya kwenye mechi zijazo?
Nadhani kikubwa zaidi tunaachia walimu. Nadhani tutarudi katika uwanja wa mazoezi na kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi kuweza kuboresha zaidi katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tunahitajika kufunga ili kuweza kuqualify. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwalimu atalifanyia kazi hilo jambo na naweza kusema kwamba kila kitu kinawezekana. Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba mechi ya marudiano na wahitaji mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yetu ili kuweza kuqualify kuelekea katika group stage. Tukiangalia mfano katika mechi ya leo, kuna muda wenzetu walikuwa mashabiki wanawapush waweze kupata result. Nadhani hiyo ni kitu kikubwa ambacho na sisi pia tunahitaji kwetu sisi kwa mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwamba wao ni mchezaji wa 12 ambao wanaweza kutupush sisi kuweza kupata matokeo kwa urahisi zaidi. Naweza kusema kwamba linawezekana tukiwa na umoja kama slogan yetu inavyosema, Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukiwa wamoja kuanzia kwa wachezaji, technical bench, mashabiki, wanachama na viongozi kwa ujumla, kila kitu kinawezekana, na hicho ndio kitu ambacho kikubwa kinachotakiwa wiki ijayo ili kuweza kuhakikisha tuna qualify kuelekea katika makundi.